Facebook Live, hii ni saa, hatima yako ipo kwenye toba yako sasa. Hatima yako ipo ndani ya toba yako. Ukinyenyekeza kwa Bwana na kuachilia toba, damu ya Yesu inaingia kazini, inakununua kwenye misingi ulikouzwa ndani ya kabila. Hatima yako ilipouzwa, damu ya Yesu inaenda kuinunua hatima kwenye hiyo misingi. Hatima yako iliyopigwa ndani ya misingi, unapoachilia toba, damu ya Yesu inapopita kwenye misingi inabadilisha, inakununua, inakununua ndani ya misingi, unakuwa kiumbe kipya ndani ya misingi mipya, kiumbe kipya ndani ya hatima, unakuwa na hatima mpya ya kifalme, hatima mpya ndani ya Mungu wako aliye hai. Unapoachilia toba, mbingu zinasikia, damu ya Yesu inaingia kazini. Mungu aliye hai, umesema kila kuhani anaposimama mbele zako kabla ya watu, imempasa kujipatanisha nafsi yake na nafsi yako. Nami Bwana ni kuhani kwenye madhabahu yako, najipatanisha na nafsi yako kwa damu ya Yesu. Ni kwa damu ya Pasaka ya mwanakondoo Yesu inapomoka, e Bwana, mbele madhabahu yako nikiomba toba, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha, ninaomba toba, ninaomba rehema. Ni kweli e Bwana tumetenda uovu, ni kweli Bwana mimi na baba zangu tumeharibika na hatima zetu zimeharibiwa. Iko misingi wa pare ambayo imeharibu hatima yangu kihuduma, kiuchumi, kiafya, kielimu. Hatima yangu imeharibiwa kupitia misingi, maana amesema kama misingi ikiharibika, mwenye haki hatafanya nini? Ile misingi imeharibu hatima yangu, ile misingi ya kabila imeharibu hatima yangu. Ninatubu leo mbele zako Baba, jele baba ambaye alisimama akaweka misingi ya kabila langu, ninatubu na kupeleka damu Yesu, ile misingi iliyowekwa kwenye kabila langu, ile misingi ambayo imeathiri hatima yangu, ile misingi iliyoathiri hatima yangu, Baba naomba toba, inapeleka damu ya Yesu, inapeleka damu ya Yesu, inapeleka damu ya Yesu, inapeleka damu ya Yesu, initenganishe ile misingi ambayo Bwana inapiga huduma, ile misingi inayopiga hatima ya huduma yangu, napeleka damu ya Yesu, ile misingi inayopiga hatima ya afya yangu, inapeleka damu Yesu, misingi ya ukoo, misingi ya kabila, misingi ya lugha, inapeleka damu Yesu, inunue leo, inunue saa hii. E Bwana amesema unapotubu damu yako inaingia kazini, nami nimeachilia toba. Naomba Baba unirehemu, unisamehe juu ya uharibifu ambao umeachiliwa ile siku imeweka misingi ya kabila. Inaomba toba ndio uharibifu uliotokea ile siku ambayo misingi ya ukoo imesimamishwa. Natubu, naomba rehema, damu Yesu inunue leo hatima yangu ambayo imeharibiwa leo, inunuliwe kutoka kwenye lugha yangu, kutoka kwenye kabila langu, kutoka kwenye ukoo wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo Yesu. Mungu aliye hai, nasimama mbele zako kwa ajili ya watumishi wako kwenye hii madhabahu wanaofuatilia hii semina hapa kanisani. Ninatubu, naomba rehema kwa ajili ya misingi ya kabila ambayo imepiga hatima zao. Ninaomba toba kwa ajili ya misingi ya kabila, makabila ambao wako hapa wanaofuatilia semina hii na mitandao ya kijamii, kila mtu kwa kabila lake. Nasimama mbele zako, nafasi ulionipa kwenye madhabahu yako, naomba toba, naomba rehema, ninaomba toba, naomba msamaha, maana hiyo misingi inapiga hatima, inapiga hatima ya watumishi wako. Umeleta ile somo, umeleta ujumbe ili Baba useme nasi, ulipokunalituma ukatuponya na kututoa katikati ya maangamizi. Baba, tuko hapa Yehova, tuko hapa Yehova, tuko hapa, naliitia jina lako. Ninaomba toba, naomba rehema, ninaomba toba, ninaomba toba, naomba rehema, ninaomba toba, naomba msamaha, ninaomba toba, naomba rehema. Baba samehe, Baba achilia. Ni kweli Bwana, misingi yetu imeharibika, iko misingi ya makabila ya Wairaki iliyoharibika, naomba toba, naomba rehema. Iko misingi ya Wambulu iliyoharibika, naomba toba, naomba rehema. Hiyo misingi iliyoharibika ambayo ndani yake imeharibu hatima ya watumishi wako, naomba toba, naomba rehema. Inaomba toba e Bwana, inaomba toba e Bwana, inaomba toba e Bwana, inaomba toba e Bwana. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Nikulete na baba zetu kwenye madhabahu, tukatoa sadaka, ukasimamisha misingi, yakaweka matamko. Naomba toba, Ambao wanalia usiku na mchana, hatima zao zimepigwa, lakini tumejua leo misingi ikiharibika inaharibu na hatima za watu waliojenga kwenye misingi iliyoharibika. Naomba toba leo juu ya misingi ya watumishi wako, kila mtu na kabila lake, kila mtu na ukoo wake, kila mtu na jamaa yake. Baba, ninaomba toba. Baba, naomba rehema katika ghadhabu, kumbuka rehema katika ghadhabu, kumbuka rehema. Baba, uturehemu. Baba, samehe. Ni kweli Baba umesema na wataukiri uovu na baba zao hata kama yao waliasi juu yangu. Niko naomba toba kwa ajili yetu na baba zetu kwa vizazi vinne. Mungu, tulikuacha tukaigeukia miungu migeni, tukaweka misingi iliyoharibika, na hiyo misingi inapiga hatima, hiyo misingi inaharibu hatima, hiyo misingi inaharibu hatima. Hatima zetu Baba zimeathiriwa kupitia misingi huko. Hadi naomba toba je watumishi wako wote ambao wanafuatilia mafundisho kupitia Facebook, kupitia YouTube, kupitia hapa kanisani, kila mtu na kanisa lake, kila mtu anaona alipo. Baba, ninaomba toba, naomba rehema, naomba toba Baba, kwa kila ulionipa asikie habari hizi, kila uliompa nafasi ya kusikia habari za ujumbe huu. Baba, natubu, ninaomba toba, nafasi ya ukuhani, hiyo nafasi ya kuhani ipo madhabahu yako, inaomba toba, inaomba rehema, inaomba toba, inaomba rehema, inaomba toba. Baba Mungu samehe, maana amesema kumbuka ulipoanguka ukatubu. Tumekumbuka kwamba misingi yetu iliharibiwa, ile misingi ya kabila iliharibiwa, misingi ya ukoo iliharibiwa, na hiyo misingi ilipoharibiwa ikaweka hatima ya miungu ndani yake, ikaweka hatima, na hiyo hatima inatufuatilia. Ni kweli tumeokoka, ni kweli tunakutumikia, lakini Baba, iko misingi iliyoharibika inapiga hatima zetu. Tunajaribu kusongea, tunajaribu kutembea kwenye baraka, lakini kuna vita inapiga kwa sababu misingi imeharibika. Mungu uliye hai, Baba, napeleka damu ya Yesu, inapeleka damu ya Yesu kila misingi iliko mahali popote, kwenye milima, kwenye mabonde, napeleka damu ya Yesu, inapeleka damu ya Yesu ikabadilisha hiyo misingi, inapeleka damu ya Yesu ikanene mema yale matamko ambayo yalitamkwa kwenye madhabahu yote na kuwekwa misingi, na watu hao wamekaa kwenye hiyo misingi, nami nanyunyiza damu ya Yesu, inanyunyiza hiyo damu ya Yesu, inanyunyiza damu ya Yesu, inene mema leo kwenye kila misingi iliyoharibika, inanyunyiza damu ya Yesu, inanyunyiza damu ya Yesu, inanyunyiza damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye hiyo madhabahu, hiyo misingi, iachie damu ya Yesu, iachie damu ya Yesu ya misingi iliyoharibika, peleka damu ya Yesu inene kwa ajili yako. Hiyo misingi ya ukoo, peleka damu ya Yesu. Misingi ya kabila, peleka damu ya Yesu. Nena mema kwa ajili yako, hiyo damu ya Yesu ikununue. Peleka hiyo misingi, iachie damu ya Yesu. Ile misingi inapiga hatima, ilipe damu ya Yesu. Damu ya Yesu inasema, damu ya Yesu nifidie, damu ya Yesu nifidie. Hiyo misingi inakudai sadaka, ilipe damu ya Yesu. Iambie misingi, damu ya Yesu nifidie, damu ya Yesu nifidie. Kwa ajili ya hatima, iambie misingi, damu ya Yesu imeninunua juu yako, hutanipiga tena. Mungu aliye hai, hiyo misingi inailipa damu ya Yesu. Hiyo misingi ya ukoo, misingi ya kabila inailipa damu ya Yesu nifidie kwa ajili ya hatima zetu. Damu ya Yesu iwe fidia leo kwa ajili ya hatima zetu. Damu ya Yesu iwe ni fidia leo, iwe ni fidia leo, iwe ni fidia hiyo damu ya Yesu iwe ni fidia leo, iwe ni fidia leo. Mahali popote ambapo hiyo miungu inatudai, inalipa damu ya Yesu. Mahali ambapo tumeuzwa, damu ya Yesu itununue, ili hatima zetu ziweze kurejea tena, hatima zetu ziweze kuzaliwa tena, kwa jina la Mwana Mungu aliye hai. Amen. Amen. Shangilia Bwana Yesu. Karibu mkatibu, karibu mratibu.